Rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil amin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masiku ni yana maana kubwa sana, haswa haswa ndani ya masiku kuna rangi, lakini pia ndani ya masiku kuna watawala. Siku nataka nikutajie rangi ya masiku saba ambayo ndo masiku yetu wanadamu tunayoishi. Lakini sisi Waislamu siku kwetu inaanza yaumul ahadi, siku ya Jumapili. Ahadi ni moja, lakini Jumapili hapa tutakuja kuzungumza baadaye kwa nini imekuwa hivyo. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo siku ya kwanza ambayo ameanza uumbaji. Siku ya Jumapili ni siku ya rangi ya blue. Kuna utofauti kidogo, kuna Blue Monday sijui ni Jumatatu, lakini sisi tunaenda kitiba, tunaenda kidini. Siku ya blue ni siku ya Jumapili. Siku ya Jumatatu ni siku ya kijani. Siku ya Jumatatu ni siku ya kijani. Yaani Jumatatu inatawaliwa na rangi ya kijani. Ukivaa rangi hiyo basi unaendana na mfumo wa nguvu ya siku hiyo. Kwa sababu kwenye ulimwengu kuna nguvu inapatikana, na ili ipatikane hiyo nguvu kuna dua maalum, kuna rangi maalum, lakini pia vile vile kuna madini maalum. Siku ya Jumanne ni siku ambayo Mwenyezi Mungu ameiumba kwa ajili ya adha, maudhi, ajali, shida, matatizo, nuksi, kila aina ya upuuzi umeumbwa siku ya Jumanne, na rangi yake ni nyekundu. Sio siku nzuri, si ya kuuza, si ya kununua. Ni siku mbaya kabisa, utapata hasara utakaponunua kitu kipya hakitadumu, na vinginevyo vinavyofanana na hivyo. Kusafiri utapata ajali. Lakini siku ya Jumatano ni siku ya njano. Siku hiyo ukivaa rangi ya njano utakuwa una nguvu na umeingia katika mfumo wa dunia kwa kuipatisha chakula chake. Siku ambayo ni ya njano. Na siku hiyo ya njano ina maana kubwa katika mvuto na kufanza mambo mbalimbali. Siku ya Alhamisi ni siku ya kijivu au rangi ya zambarau, na ukivaa rangi hiyo utapata mambo mazuri mazuri mengi, na siku nzuri kabisa siku ya Alhamisi. Siku ya Ijumaa rangi yake ni nyeupe, ni siku nyeupe, lakini pia vile vile ni siku ambayo haifai kusafiri kidini, lakini ndanimwe kuna upole wa Zuhura ambaye ni siku ambao unaweza ukaenda kuomba msamaha na ukakubaliwa. Siku ya Jumamosi ni siku ulioumbwa nguvu za giza, uchawi, ni siku nyeusi kabisa, nayo haifai, lakini inafaa pia. Kwa namna ya kwenda kubatilisha uchawi inafaa, kwa namna ya kwenda kujificha, kuanza kwenda kujificha inafaa, lakini katika mambo mazuri mazuri haifai. Ni siku ya mwisho, siku ya Yaumu Sabti, siku ya Jumamosi. Sasa hizi siku zote hizi zina watawala na zina maana yake, na ndani yake kuna majina ambayo ukiyataja unapata kile ambacho unachokihitajia. Kwa hiyo tutaendelea kuzungumza pia masiku haya saba yana nguvu gani ndani ya siku zake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Nusra Dua Center au kufuatilia katika mitandao ya kijamii, social network, Instagram, Facebook na Twitter, ili kuendelea kupata habari zinazohusiana na afya ya mwanadamu kiasili na kupitia stashahadi ya Qur'ani na hadithi.